Kamba amen. Lakini leo unapata kwamba tukiambia mtu tawaya kanisa kono mbe tugamba puli oito mena barokore to baragamba gatulikiga nkunywere amarwa tobohene nkukorere ki nkunywere amarwa, lakini muntu kya kufuata sheria kama mugatuli sasa gowe nsakira tu kuita warayaka. Ina maana baraka za kwanza ameshachukua, wewe unaenda kukula mabaki. Nashukuru leo wale wandugu ambao wanalala kwa hii kanisa, nawaambia hakika kabisa, mkiendelea hivyo subiri miujiza mbele yenu. Gamba amen. Wale watu ambao mnaamka kuja kuomba hapa kanisani Morning Glory, mnateme bulengeti eteke. Nopota ndaligano bulengeti, nopota kama gotemeteke. Mnataka kutukichi baraka nikyo bojo tagende hivyo. Maana kuna thawabu kubwa mmewekewa. Gamba amen. Sema amen. Kwa hivyo leo, siku ya leo, ambia mtu jifunze kuheshimu Mungu. Sema amen. Jifunze kufanya nini? Usipoheshimu Mungu, mbona pasa kwa imamu mtu anataka kuheshimu eno kuna la heshimu. Yakione gato kera nte biga pasa kia mama. Ndio nitega na masabi gao. Kanage pahena. Bantu bahene nago kibara. Kambo tora kabisuni ndaya kabisuni kuyane. Basa. Kipindi kiyo. Kana ni na. Pasa. Masaka nkoboha akia mama nenka hetere nago. Muno nkamu mahera nkabuha kana bosiono nakona. Omukungora mama cheni akamukemera karanga pamore tuma yunu mtumishi wenoko. Teno buye ngwa kagamba mukungora mama cheni ora wa pesa. Aimere yenyu kunchira. Pastor asante Yesu kumbe nana kila kobo haru. Kagamba amen. Uwe kilisambole kamba ali obo heru. Nki. Tena agamba hacha mama pasi. Omuntu haruri sambole kumahera gambi kono baka na uhenere hetano. Lakini hwale onilisambole kumaha hatare gacha mpaka ligire nkera ya guti. Tagamba amen. Tagamba amen. Mama kanisa kibagambiri kipindi kera nachiri hano. Bona kana baletere mabakari bono ba hwena muno kana kano kweli nkarato bono ngo bali kumbirekera. Omono mukioni. Bakangambira omuda banyolihe. Na nikabotega mtajua kwamba Mungu alinileta Nyabokarange, siogopi mwanadamu, si kana aswiliwa no mwana wa muntu. Hakuna, lakini ni kwa sababu naogopa Mungu na amenituma nifanye kazi kwa utakatifu anibariki. Ndio maana nimekuja Nyabokarange, sikuja kwa sababu ya wanawake, kwani hiyo na alingete baho. Kamba amen. Fanya kitu ambacho shetani akiona ataogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hopale abantu muno. Yesu omuri getabu kino tusome taho. Lakini sasa ona hano muniko abasaja tosareka tosira. Na hano na kumasasi yo mukaliura. Yani gasi ya no kutyama mukali wa muntu ono lero nwangare amuliki mistari. Nikijuma iyo ni obene ringe kuhakiri yae hata Yesu agachinguri kihakiri atole ko kompyuta niyo pele. Lakini anaomba Jumapili kitu ingine hakuna. Ndio maana unaona wimbo ulikuwa na dunia ya yumba, dunia ya yumba, dunia ya yumba, toroka isikuanguke. Silikuwa na wimbo ile. Sasa kibara kendu botangosa musaja, tangosa uli mkungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka leo ombi letu. Sema ombi letu. Asubuhi ya leo ni kunyenyekea mbele za Bwana. Sasa leo nataka ungane na yule mwimbaji mwenye alisema, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Kamba amen. Taigo basacha bano momoni. Uni pastor wenyu. Kiri no kwa ngaye nigetigo kusasama. Awenda yoli umuntu wege sacha otaya otanyike kosi otango tokopoko wimito pako bono. Ngapo.
Tesi bintu byaruwoke bana. Tagamba amen. Na tuna basacha ba muno hano toya mbele za Mungu. Muniko toboneka bonsi musani. Tokore no tomotebia mang'ana tata watutori viongozi mbi bimigi yaito boito abasacha owatuhaye tata teturatanga tiri migi yaito piruwe unyenyekea osekera igo muntu akuri igo mukali amutigire sitaga kore noku ugukura ko nomanyire gukura buna mukawa agutige, lakini wakakore noku hatarumu amaisori garege. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke yuko humu, yeye anajua kulilia wanaume kwanza, hata timosacha wae mpango wa kwenda umekuacha pone kenda amenye no yalanturia no akonguru buguta, lakini kanisa toga akora hate no kuhatalimu. Akamba amen. Na tunatope kanisa ya bantu bonsi tuli ni uniform. Kama ni kulia tunalia, sema amen. Kama ni kucheka tunacheka, kama ni kuruka tunaruka. Maana tumefundishwa tu ya kufanya nini? Ya kumheshimu Mungu na kupondeka mbele zake. Tagamba amen. Omanye no muntu mubeno na ukebara kono na mugokie hata abantu bagukwe tagakura. Ona akamukirisa tokanyoria egento kirabere kirigiriso lihe no murogi bene. Tobuhene bamwe. Umurogi nkugwetera ari hato mugaka tokiracha marakura we nakamukire na naikai tarakura. Taburi omuntu gwiriso le uri ahayo igangere tana moisori. Bwana Yesu asifiwe. Iriso liyo ahayo tabu leko tuburi bamwe. Josiri. Taburi omuntu giriso liyo ahayo osende na moisori. Kamuka hata tereka yani hatingikara tereka akankana hibamo rero ndisokere. Agamba amen. Tunataka tupewe macho. Macho ambayo tukisikia tu uwepo wa Mungu kila mtu anaanza kusurrender maisha yake mbele za Bwana. Agamba amen. Unajua Mungu anapendezwa na watu ambao anasema kwamba ukinyenyekea, ukijiponde, yeye atakuinua. Lakini utakapojiinua yeye atafanya nini? Atakushusha. Kwa hivyo ni vizuri wote tushuke, kisha afanye nini? Atuinue. Wangapi mko tayari asubuhi ya leo tunapoenda kumwabudu Mungu kuinua? Nataka waimbaji mkuje mahali hapa. Nataka tuende kwa ufupi tu. Tutamwabudu Mungu kwa wimbo kwa ufupi. Alafu kabla tuende katika nirudishe kwenye kiongozi wa ibada. Nataka leo orota kama nyarikosa kama uraigwa igambo tate mibiru hansi heri uimikiria maboko. Kama utamanye kuimikiria maboko tarara hansi. Tagamba amen. Nanyo utamanye kurara hansi taihinya. Maana maandiko yanasema kule mbinguni kuna masaa 24, kuna wenye uhai wane ambaye masaa 24 wanainua mikono wakiinama wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ponu we ndanyo ine baho banga bayo sasi we nuwe gwe. Hato mote kwa wakamo enkaga yendo mukama ngucha kule kuihinya. Lero totore tumwihenyere noko. Tagamba amen. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nataka ufumbe macho yako. Nataka ufumbe macho yako. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Mwambie Bwana nakuhitaji asubuhi ya leo. Mwambie Bwana kama si wewe. Mwambie Bwana kama si wewe katika upande wangu. Inua mikono yako juu. Inua, mwambie Bwana asubuhi ya leo niko mahali hapa. Mwambie Bwana ninahitaji uwepo wako. Mwambie Bwana.
Inua mikono yako juu, mwambie Roho, mwimbie Bwana. Oh, naimbia Yesu anayenipigania. Naimbia Yesu Uinue mikono yako juu. Kila mtu inua mikono. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, aje julikane niko mbele zako. Aje julikane ya kwamba nakuabudu. Aje julikane ya kwamba nina haja na wewe mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Ijulikane ya kwamba unatupenda. Aje ijulikane Wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunakupenda Mungu mkuu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, maana wewe unatenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako. Wewe ni Mungu mtawala, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu unainua. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Asante Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinue mikono. Nataka ushike mtu mkono wake. Kama kuna jirani yako amshike mkono tukiwa katika hali ya maombi. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Usibaki wewe mwenyewe. Nimesema kila mtu ashike neiba yake mkono. Neno la Mungu linasema kwamba ni vizuri kuombeana. Asubuhi ya leo tuko katika nyumba ya Bwana. Najua kila mtu amekuja, kuna mahitaji ambayo ako nayo. Kila mtu amekuja na lengo maalum ya kwamba Bwana, ninataka unitendee hiki, na tubebeane mizigo. Nataka vile umeshika mtu mkono, sasa fumba macho yako, anza kumwombea huyu jirani yako. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo naombea huyu jirani yangu, ninamweka mikononi mwako, mtakase. Anza kuombea huyo mtu ambaye umeshika mkono, anza kumfungulia milango, anza kumwambia Bwana, kutana na haja ya moyo wake.